Walinzi wa Simba walikuwa wanarudi nyuma. Kwa Aishi Manula alichofanya ni sahihi sana na ametumia nguvu kwa sababu ule mpira hakutaka kuacha umtoke mkononi, kwa sababu ukishaenda kucheza mpira hakukuwa faulo na ungemtoka mkononi manake angeweza kufungwa.
Saleh Malande naye akipanga panga safu yake ya ulinzi. Shiza Ramadhani Kichuya naye ni mbaya sana, kona ndani. Shiza ingiza ndani, Hassan Hamis, Emmanuel Okwi yuko ndani. Okwi! Emmanuel Arnold Okwi. Amos T lisema haonekani sana, lakini anapokuja kuonekana ananyanyuka na bench. Mashabiki wa Simba wanaonekana kufurahia kile ambacho kinafanya na Emmanuel Okwi. Mchezo wake wa tatu akicheza kwa Simba baada ya kurejea, tayari ameweka bao la tatu, uwiano wa bao moja katika kila mchezo. Huyu ni Emmanuel Arnold Okwi. Amos Ting.
Ni kweli kabisa, unaona makosa ya walinzi wa Majimaji. Ile kona imepigwa, Captain Hassan akaukata ule mpira ukarudi golini, na kosa la Salim Malande ambaye alikuwa ameshapotea kwenye nafasi, na unaona walinzi wawili wa Majimaji wanashindwa kumdhibiti Okwi, kitu ambacho ni makosa sana, na hiyo itawagharimu sana walinzi wa Majimaji.
Kona ya Shiza Ramadhani Kichuya imemparasa Hassan Hamis, nahodha wa Majimaji. Mpira ukaingia ndani kwa kutana na Emmanuel Okwi. Nafasi nyingine anatengeneza Simba kwenda nje. Emmanuel Okwi alikuwa akitaka kufanya tena sababu.
Ni goli.
Wanaondoka tena Simba. John Raphael Bocco chanja mbuga kuelekea langoni mwa Majimaji. John Raphael Bocco anachanja mbuga vizuri. Bocco pitisha pembeni kule, yuko Emmanuel Okwi. Okwi kamua kwanza, Okwi! Amos Emmanuel Arnold Okwi anaandika bao lake la pili la mchezo. Emmanuel Okwi anatoka sawa bin sawia na John Raphael Bocco, wote akifunga mabao mawili katika mchezo kwa siku ya leo. Kazi nzuri maridadi ikifanyika na John Raphael Bocco. Simba nne, Simba nne, Majimaji bado sufuri. Emmanuel Arnold Okwi akirejea tena kambani.
Na hii ndo kazi ya washambuliaji. John Bocco kama mshambuliaji hakutaka kurudi nyuma, alikwenda zaidi mbele, na unaona walinzi wa Majimaji wote walikuwa wamemfuata John Bocco, wakamsahau Okwi, na Okwi kama alivyo kwenye 18 ni mtulivu, akatulia, akaangalia apige wapi, akamwangalia goalkeeper, akafunga goli sahihi sana kwake.
Yakub Kibiga aliruhusu John Raphael Bocco apite katikati yake,